Jambo lingine ambalo tunaliona katika maisha ya Sulemani na ambalo ni somo kubwa kwetu ni namna ambavyo Sulemani hakutegemea chanzo kimoja kwa ajili ya kumletea chakula, na kwa sababu hiyo aliigawanya nchi yake katika maeneo 12, na kila eneo moja lilikuwa na linawajibika kumletea chakula kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo kwa miezi yote 12 hakukuwa na kitu kilichopungua katika meza ile ya mfalme. Sasa hili ni somo kubwa kwamba hata sisi hatupaswi kutegemea chanzo kimoja cha kutuletea chakula. Lazima tuwe na vyanzo mbalimbali vya kutuletea chakula. Hii tunaweza kuliweka kwa namna rahisi zaidi kwamba lazima tuwe na vyanzo mbalimbali vya mapato. Usitegemee kazi ya aina moja, kwa sababu itakaposhambuliwa hiyo kazi, manake utakosa chanzo kingine cha kukulisha katika eneo hilo katika wakati huu ambapo imeshambuliwa hiyo kazi. Sulemani aligawa nchi yake katika maeneo 12 na kila eneo likawa linawajibika kuhakikisha kwamba kwa mwezi mzima linaleta chakula. Je, wewe una vyanzo vingapi vya mapato mpaka sasa hivi? Hakikisha kwamba utegemei eneo moja tu kukuletea chakula, utegemei eneo moja tu kukulisha, hautegemei eneo moja tu kukulipia kodi. Hakikisha kwamba unakuwa na vyanzo vingi vya mapato. Huyu ndiyo Sulemani, alikuwa na hekima ya kutengeneza vyanzo vingi vya mapato.